Itakumbukwa vyema vuta ni kuvute baina ya serikali na walimu ilianza tangu mwaka 1997 wakitaka nyongeza. Jawabu walilopewa ni nyongeza kwa hatua tatu ya 200%. Miaka miwili baadaye, mwaka 1998, mgomo mwingine. Miaka minne baadaye, mwaka 2002, walimu 240,000 wakafanya tena mgomo wakitaka baki ya nyongeza mshahara walioshinda mwaka 1997. Wakati huo waziri wa elimu alikuwa Henry Kosgei, akafutilia mbali nyongeza hiyo.
You reached agreement, that agreement must be honored.
Na viongozi waliowatetea miaka hiyo ndio hao hawa walioko sasa uongozini. Na miaka 10 baadaye wamerudi pale pale, mgomo mwingine na mshahara wa shilingi bilioni 17.3 wanaoutaka ulipwe kwa hatua moja mfululizo.
We hope the government will listen to the cry of teachers to give them the little money they have asked for in one tranche, one phase.
Lakini serikali imerudi tena na jawabu lile lile walilopewa tangu miaka hiyo 12, walipwe kuanzia mwezi Julai kwa hatua tatu ya asilimia 35, 35 na 30. Hii ingemaanisha mwalimu mwenye malipo ya chini zaidi angepata shilingi 13,000 kwa kila mwezi na mshahara wa juu zaidi angelifikia shilingi 120,000 kufikia mwaka wa 2011 Julai. Lakini KNUT walipinga hilo licha ya chama cha walimu cha KUPPET kukubali mkataba huo wa serikali, wakidai walimu wa kada kadha wa kadha wangelitengwa. Tetesi ipo kwa kulipwa kwa safari moja au la, kwani chama cha KNUT wamejifunza kutoka kwa historia kwamba huenda wakalipwa tu hatua ya kwanza na zile nyinginezo kusahaulika na kulazimika kufanya tena migomo, hasa baada ya serikali kuwafikisha mahakamani kwa minajili ya kuzima malalamishi yao.
From 2003, 2004, 2005 up to 8. Over 6 years. How much did the government save by not employing those teachers? Now the teachers are asking for a small pay increase. It has become a big issue.
Wasiwasi wao pengine unatokana pia na serikali kukosa nia ya kutoa shilingi bilioni 17.3 za ziada kila mwaka, kwani sekta ya elimu imetajwa kupokezwa 20% au shilingi bilioni 128 kutoka kwa bajeti ya shilingi bilioni 760. Isabella Kituri, KTN Leo.